Is that?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review ya movie ya Dungeons and Dragons, na naamini hii movie ambayo ilitoka mnamo mwaka 2023 ni moja ya movie bora kabisa katika movie zote za Dungeons and Dragons ambazo nimezicheki. Na hii movie sasa ya Dungeons and Dragons imebezi katika game inayoitwa Dungeons and Dragons. Na Dungeons and Dragons aka D&D ni game fulani hivi ambao watu wanakuwa wanacheza katika table, ila sitaielezea vizuri hii game, ila kitu muhimu cha kufahamu ni kwamba character ambao wanatumia katika game ni character ambao tutawaona katika hii movie. Na ulimwengu wa Dungeons and Dragons aka D&D ni ulimwengu fulani hivi wa kusadikika, yani ni ulimwengu ambao umejaa magic, uchawi pamoja na viumbe vya ajabu ajabu, na hivyo viumbe sasa vimewekwa katika classes au matabaka mbalimbali. Na main character wa hii movie sasa anaitwa Edgin Davis alikuwa ametoka katika tabaka moja hivi linaloitwa Bard, ambapo kwa lugha nyepesi ya Kiswahili inamaanisha ni mtunga mashairi au mwimbaji wa nyimbo mbalimbali. Na mara nyingi sasa hizi nyimbo zake zinakuwa zinahusika na uchawi au magic za aina fulani, yani mtu anasikiliza hizi nyimbo kuna uwezekano mkubwa akahadaiwa katika ubongo wake. Na vile vile sasa Edgin Davis alikuwa ni memba wa kundi moja hivi ndani ya ulimwengu wetu wa kusadikika huu linaloitwa Harpers. Na wa Harpers sasa katika ulimwengu wa Dungeons and Dragons walikuwa ni kama maspy hivi ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kutengeneza peace ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons. Yani imagine sasa kama asilimia kubwa ya binadamu au viumbe vinavyoishi katika ulimwengu wa Dungeons and Dragons wanakuwa na uwezo wa kutumia uchawi, inamaanisha ulimwengu mzima unaweza kuwa katika mfarakano. Kwa hiyo sasa Harpers walikuwa wako pale kwa ajili ya kutuliza ghasia. Na swali la kujiuliza sasa, je, hii movie yetu Dungeons and Dragons Honor Among Thieves ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibandaumiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa inaanza, tunamuona hapa Edgin Davis pamoja na mdada mmoja hivi anaitwa Holga walikuwa wako jela. Na swali la kujiuliza sasa, je, ni sababu zipi ambazo ziliwaweka Edgin Davis pamoja na mdada huyo anaitwa Holga kuingia jela? Na hapa sasa ndo tunapata flashback kuhusu maisha ya Edgin Davis. Yani Edgin Davis miaka kadhaa iliyopita alimuoa mdada mmoja hivi alikuwa anaitwa Zia Davis, na vile vile walifanikiwa kumpata mtoto wa kike alikuwa anaitwa Kira Davis. Ingawa sasa alikuwa anafanya kazi katika taasisi ya kispai inayoitwa Harpers, na vile vile alikuwa anafanya kazi kama mwimbaji, ila maisha yalizidi kuwa magumu. Ila kuna siku moja sasa alifanya mistake moja kubwa sana. Aliiba dhahabu ambazo zilikuwa zinamilikiwa na mfungwa mmoja hivi kutoka kikundi cha wachawi kinachoitwa Red Wizards. Na Red Wizard sasa, hiki kikundi kilikuwa ni kikundi cha wachawi watata sana ambao walikuwa na practice dark magic katika ulimwengu wa Dungeons and Dragons. Na dhima yao kubwa sasa ilikuwa ni kutawala ulimwengu wa Dungeons and Dragons. Na mistake kubwa sasa ambayo waliifanya Edgin Davis baada ya kuiba hii dhahabu au kifaa kinachomilikiwa na Red Wizard, alikichukua kifaa na kukipeleka nyumbani kwake. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Red Wizard hawa waliamua kutraki mali zao na walifanikiwa kuipata hii mali nyumbani kwa Edgin Davis. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa walimuua mke wa Edgin Davis alikuwa anaitwa Zia Davis kwa kumchoma kisu, ambacho kisu sasa kilikuwa kina sumu mbaya sana ya Red Wizards. Na hao Red Wizards sasa walikuwa wametoka katika nchi moja hivi ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons wanaoitwa Thay, na walikuwa wakiongozwa na mchizi mmoja hivi anaitwa Zastam. Kuhusu Red Wizards pamoja na nchi yao inaitwa Thay pamoja na matabaka yao, hii kitu tutazungumzia siku nyingine. Na tukirudi katika movie yetu sasa, baada ya mke huyu wa Edgin Davis kufariki, Edgin Davis anabaki yeye pamoja na mtoto wake huyu anaitwa Kira. Na huu sasa ndio ulikuwa ni mwanzo wa depression kwa Edgin Davis, na ni kipindi ambacho aliamua kuacha kazi kama Harpers, na vile vile alianza kunywa pombe kupita kiasi. Na siku moja sasa akiwa kilabuni ndo anakutana na mdada mmoja hivi anaitwa Holga. Na Holga sasa ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons alikuwa ametoka Katika jamii moja ya binadamu ambao walikuwa wanaishi milimani, na ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons tunawaita hawa watu Barbarians. Na kwa bahati mbaya sasa Holger alikuwa ametengwa na jamii yake hii ya Barbarians baada ya kuamua kuolewa na jamii ya watu wengine ambao walikuwa wanaitwa Halfling. Na Halfling sasa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili yani ni mtu nusu, yani mwili wao ni nusu ya mwili wa binadamu wa kawaida. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa urafiki kati ya Holger pamoja na Agent Davis, na kwa pamoja sasa walianza kumlea mtoto wa kike huyu anaitwa Kira. Na katika harakati za mtu mweusi sasa, Agent Davis pamoja na Holger wanaamua kuwa wezi, na ili kuongeza ufanisi katika wizi wao wanaamua kukutana na watu mbalimbali. Na mmoja sasa wa watu ambao walijiunga katika ile kundi la wezi la Agent Davis pamoja na Holger alikuwa ni kijana mdogo hivi ambaye alikuwa anaitwa Simon Omar. Na Simon Omar sasa katika ulimwengu wa Dungeons and Dragons alikuwa ni sorcerer, yani kwa lugha nyepesi alikuwa ni mchawi. Na Simon Omar sasa alikuwa ni kitukuu wa mchawi mmoja mkubwa sana ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons alikuwa anaitwa Elminster Omar. Na vile vile ndani ya kundi lao kulikuwa kuna mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Forge. Na Forge sasa alikuwa ni kama conman, na ni conman kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni kama wale wezi wa Kariakoo ambao unanunua simu ili wanakupa kipande cha sabuni. Na vile vile sasa baada ya Kira kufika umri fulani, naye pia alikuwa anatumiwa katika wizi wa hapa na pale, na mara nyingi alikuwa akitumia cheni special hii ambayo ilikuwa inamfanya kudisappear katika macho ya kawaida. Ila shughuli zao sasa ziliingia dosari baada ya Forge kukutana na mdada mmoja hivi anaitwa Sofina. Na kiuhalisia sasa Sofina alikuwa ni mmoja wa memba wa Red Wizard, na kwa ubaya zaidi sasa alikuwa ni mwanafunzi wa mchawi mkuu ndani ya Red Wizard aliyekuwa anaitwa Sir Stem. Na nia kubwa Sofina sasa ilikuwa ni kutengeneza jeshi la wafu aka The Army of the Undead. Na ili kutengeneza ile jeshi alikuwa akihitaji pembe moja special hivi kwa ajili ya kupiga tambiko, na hii pembe sasa kwa bahati mbaya ilikuwa imehifadhiwa katika ngome ya taasisi ya kispai inayoitwa Harper. Na ili kufanikiwa sasa kuipata hii pembe ilikuwa lazima aajiri wezi, na si wezi wa kawaida, ni wezi ambao alikuwa anayefahamu vizuri hii taasisi ya hapa. Na mwizi mzuri sasa ambaye anayefahamu vizuri taasisi hapa akuwa mwingine alikuwa ni Edgin Davis. Na mara ya kwanza kabisa Edgin Davis alikataa katakata kufanya uwizi katika ngome iliyokuwa chini ya Harper, na sababu kubwa alikuwa anasema kuwa wao ni wezi, ila wezi wote nao pia wana mipaka yao. Ila Forge sasa anasisitiza kuwa wakiingia katika ngome, ndani ya ngome tukiachana na hichi kitu ambacho Sofina rafiki wa Forge alikuwa na mpango wa kuiba, humo pia kuna ubao special ambao ubao sasa una uwezo kumrudisha binadamu aliyekuwa amekufa. Na bila shaka sasa hii ni nafasi pekee ya Agent Davis kumrudisha mkewe kipenzi anayeitwa Zia Davis. Na kweli wanafanikiwa kuiba ubao ambao unaweza kumfufua mtu, na vile vile Sofina anafanikiwa kuipata hii pembe kwa ajili ya tambiko. Ila kwa bahati mbaya sasa Holger pamoja na Edgin wanakamatwa na ili kundi la Harper. Na baada ya kufungwa jela kwa muda wa miaka miwili, Holger pamoja na Edgin wanatoroka jela kwa kumtumia kiumbe hichi chenye mabawa kinachoitwa Jonathan. Na baada ya kutoka jela sasa wanagundua kuwa Forge alikuwa ni meya au lord wa sehemu moja hivi inaitwa Neverwinter, na ni kipindi ambacho Forge alikuwa akimlea mtoto wa Edgin anayeitwa Kira. Ila na ubaya zaidi sasa Forge alikuwa amemjaza ujinga mtoto Edgin anayeitwa Kira, na alikuwa akimwambia kuwa Edgin alienda kuiba katika ngome ya Harpers kwa nia ya kuiba ubao ambao utampatia pesa. Ile kiuhalisia hakumwambia kuwa ule ubao ulikuwa ni ubao kwa ajili ya kumfufua mama yake ya Kira anayeitwa Zia. Na vile vile sasa nia kubwa ya Sofina kumfanya Forge kuwa meya au lord wa Neverwinter ilikuwa ni kumshawishi Forge kurudisha mpambano wa magladiator ili watu kuwa wengi, na yeye sasa kuwatumia watu kupiga tambiko, kuwaua na kutengeneza jeshi lake ili la wafu aka The Army of the Undead. Na baadaye sasa tunaona Holger pamoja na Edgin wanafanikiwa kutoroka kutoka katika ngome ya Neverwinter, na plani yao sasa ilikuwa ni moja, kutengeneza timu sasa ambayo itamsaidia kuuiba ubao wa kufufua watu, ambao kumbuka sasa ubao kwa sasa upo kwenye mikono ya Forge ambaye kwa sasa alikuwa ni meya au lord wa Neverwinter. Na kwa hapa sasa mtu wa kwanza ambaye alimfikiria hakuwa mwingine alikuwa ni Simon Omar.
Na kama nilivyosema mwanzo, sasa huyu mchizi Simon O'Malley alikuwa ni mchawi aka sorcerer, na vile vile alikuwa ni nusu binadamu nusu elf. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanafuatilia movie za fantasy, nadhani watakuwa wanajua vizuri hawa viumbe wanaoitwa elves. Na baadaye sasa timu yao inaongezeka na dada mmoja hivi anaitwa Doric. Na Doric sasa katika ulimwengu wa Dungeons and Dragons alikuwa ni druid, au kwa lugha nyepesi alikuwa ni shapeshifter, yani alikuwa na uwezo wa kubadilika kutoka binadamu na kuwa viumbe mbalimbali. Na sababu kubwa sasa Doric kujiunga katika likundi ilikuwa ni kuzuia ukataji miti katika mazingira ambayo alikuwa anaishi. Na kumbuka sasa mtu ambaye alikuwa anaruhusu ukataji miti akuwa mwingine alikuwa ni Forge, ambaye kipindi hicho alikuwa ni Lord of Neverwinter. Na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kufahamu ni wapi ubao wa kufufua watu ulikuwa ukihifadhiwa ndani ya ngome ya Neverwinter. Na hapa sasa ndo tunamuona Doric alijibadilisha na kuwa inzi na kuwa spy, na alifahamu vizuri kuwa ubao ulikuwa umehifadhiwa katika ngome nzito sana ndani ya Neverwinter. Na ubaya zaidi sasa hii ngome ilikuwa inalindwa kwa kutumia uchawi mzito ambao ulikuwa chini ya Red Wizard, na Red Wizard sasa kuwa mwingine alikuwa Sofina. Na kwa bahati nzuri Doric anafanikiwa kutoroka. Na swali linakuja sasa, je, watafanikiwa vipi kuivunja hii ngome ambayo kwa sasa ilikuwa inalindwa kwa uchawi mkubwa? Na conclusion sasa ilikuwa ni kwamba njia pekee ya kuivunja hii ngome yenye nguvu ya kiuchawi ni kutafuta uchawi mkubwa zaidi. Na uchawi sasa ulikuwa unapatikana katika kofia moja special hivi, ambayo kofia kama Simon O'Malley akivaa basi itamwongezea nguvu na ataweza kuivunja hii ngome na kuiba ubao wa kufufua wafu. Na swali zaidi sasa linakuja, je, hii kofia wataipatia wapi? Ila kuna legend zilikuwa zinasema kuwa hii kofia ilikuwa ikimilikiwa na viumbe au binadamu ambao walikuwa wanaishi milimani ambao walikuwa wanaitwa Barbarian. Na Holga sasa ndiye alikuwa ametoka katika jamii ya Barbarian, na njia pekee sasa ilikuwa ni kwenda katika makaburi ya watu wa zamani ambao walipigana vita kwa ajili ya kuilinda hii kofia na kuanza kuwauliza maswali. Na kabla ya kuingia sasa katika makaburi ya Barbarian, Holga anaamua kupita katika nyumba ya mume wake wa zamani, na mume wake sasa alikuwa anaitwa Malman, na hii nafasi ilikuwa ikichezwa na Bradley Cooper. Na kwa sisi wapenzi sasa wa movie za Guardians of the Galaxy tunamfahamu vizuri Bradley Cooper kama Rocket Raccoon.
Well, I didn't ask to get made. I didn't ask to be torn apart and put back together over and over and turned into some little monster.
Na hapa pia Simon O'Malley anayepata fimbo special ya kiuchawi ambayo ilikuwa inamwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kwa lugha ya mashenzini wanaita teleportation. Na baadaye sasa kwa bahati nzuri wanafanikiwa kufika katika ya makaburi. Na kwa sheria za kiuchawi sasa maximum yalikuwa ni maswali matano, yani ukimfufua mfu maswali ya kumuuliza mwisho maswali matano. Na baada ya kuwafufua wafu kadhaa pamoja na maswali hapa na pale, wanagundua kuwa hii kofia kwa sasa ilikuwa inamilikiwa na mchizi mmoja hivi anaitwa Xenk, na Xenk sasa alikuwa ni Paladin. Na Paladini sasa ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons, hawa jamaa huwa ni mashujaa na mara nyingi sasa huwa wanasaidia jamii katika ishu mbalimbali, kuanzia hamasa, uponyaji hadi kupambana kwa ajili ya watu wao. Ila sasa Xenk ambaye ni Paladin alikuwa ametoka katika nchi inaitwa Thay, na Thay sasa ndiyo nchi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Red Wizards. Ila kwa bahati nzuri sasa wakati Red Wizard wanaingia katika power katika nchi ya Thay, na baada ya kupiga tambiko ili kuua watu na kuwabadilisha kuwa jeshi la wafu, hili tambiko kwa bahati nzuri halikukamilika katika mwili wa Xenk, na hii sasa ilisababisha Xenk kuwa na nguvu za ziada, yani mwili wake huu sasa ulikuwa haukui kama mwili wa binadamu wa kawaida. Ila kwa bahati mbaya sasa ile alama ya Red Wizard kwenye paji la uso wake iliendelea kuwepo, na hii kitu sasa ilisababisha legend za hapa na pale, yani kuna watu walikuwa waamini kuwa kuna paladini ambaye ana alama ya Red Wizard akisaidia watu, na wengi wao sasa walikuwa wakiamini kuwa hizi legend ni hadithi za Alinacha. Na ubaya zaidi sasa Edgin alikuwa hapendi kabisa kujihusisha na mtu yoyote au binadamu yoyote mwenye alama ya Red Wizard. Kumbuka sasa hawa watu wenye alama za Red Wizard ndio watu ambao walimuua mkewe kipenzi. Na kweli sasa baada ya kukutana na Xenk, Xenk anaamua kuwasaidia, na anasema sasa baada ya kuchukua kofia aliamua kuificha katika dungeons au handaki maarufu ndani ya ulimwengu wa Dungeons and Dragons linaloitwa Underdark.
Na liandaki sasa ambayo tumeliona ilikuwa inafanana sana kama yale maandaki ambayo tumeyaona katika movie za Tomb Raider au movie za Indiana Jones. Yaani humu ndani kulikuwa na sheria mbalimbali, na hizi sheria ukiziharibu sasa unakwenda na maji. Na vile vile sasa baada ya kuingia ndani ya liandaki wanashambuliwa na wauaji hawa ambao wanatoka katika nchi ya Thai, na kiongozi wa wauaji alikuwa mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Dralas, na Dralas sasa alikuwa akifanya kazi chini ya Sofina. Nakumbuka sasa hawa wote walikuwa ni wafu, kwa hiyo sasa hata kama kuwapiga na kuwaua bado watafufuka tena. Na haya mapanga sasa ambayo yalitumika hapa yalinikumbusha sana TV show yetu pendwa ya Game of Thrones. Na vile vile ndani ya handaki wanakutana na Dragon mwekundu aka Red Dragon, na inavyoonekana sasa huyu Dragon alikuwa ni kibonge cha mtu yani. Na sababu kubwa sasa inavyoonekana yani kuna watu walikuwa wanaingia katika mandaki kwa nia ya kutafuta mali mbalimbali. Na bila shaka sasa watu wote hawa walikuwa ni wafu au chakula kwa ajili ya Red Dragon. Ila kwa bahati nzuri sasa Simon O'Malley anafanikiwa kutumia hii fimbo na kuwasafirisha rafiki zake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine aka teleportation. Na baada ya Zenki sasa kufanikiwa kuwasaidia Edgin na wenzake, anamkabidhi kofia na anamwomba kitu kimoja, kama wakifanikiwa kumkamata au kumzuia meya wa Neverwinter, basi hawana budi kuzichukua dhahabu au mali na kuzidistribute au kuzisambaza kwa wananchi wote wa Neverwinter. Na mchizi anachukua 50 zake. Na swali linakuja sasa, je, Simon O'Malley ataweza vipi kuitumia hii kofia? Na baadaye sasa kwa kutumia uchawi mbalimbali pamoja na hii kofia pamoja na teleportation wanafanikiwa kuingia katika ngome ya Neverwinter kwa nia kubwa ya kuiba ubao wa kufua watu. Ila kwa bahati mbaya sasa wanakamatwa na huyu meya anaitwa Forge pamoja na mchawi wa Red Wizard aka Sofina. Nakumbuka sasa ni kipindi ambacho hizi game za magladiator zilikuwa zinaanza, na bila shaka sasa Forge anatumia hii nafasi kuwachukua memba wote hawa wa kikundi cha Edgin na kuwatupa katika ulimwengu au arena ya magladiator. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamecheki movie za magladiator au movie za Maze Runner, basi hii arena au uwanja ulikuwa unafanana sana au ulikuwa ni mchanganyiko wa zile arena ambazo tumeziona katika movie za Gladiator na vile vile zile arena ambazo tumeziona katika movie za Maze Runner. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa plani kubwa ya Sofina ni kuhakikisha huyu meya wetu anaitwa Forge anatengeneza mpambano wa magladiator na watu wengi kukusanyika katika sehemu moja, na huu mkusanyiko sasa utampa nafasi Sofina kupiga tambiko na kuwabadilisha watu wote hawa kutoka binadamu wa kawaida na kuwa jeshi la wafu aka Army of the Undead. Ila kwa bahati nzuri sasa Edgin na wenzake wanafanikiwa kutoroka katika hii arena ya magladiator, na safari yao sasa inawapeleka moja kwa moja katika meli ya Forge ambayo ilikuwa imejaa mali mbalimbali, ambapo Forge sasa alikuwa akitumia hii meli kwa ajili ya kuchomoka au kukimbia katika hii ardhi ya Neverwinter. Kumbuka sasa mpango wake si kuwa meya wa Neverwinter, mpango wake mkubwa ulikuwa ni kutengeneza mali. Na hapa sasa Kira ndo anajua ukweli wa uongo wa Forge pamoja na ukweli wa baba yake huyu anaitwa Edgin. Na kwa bahati nzuri sasa Edgin na wenzake wanafanikiwa kumcontrol Forge na wanatoroka na mali zote pamoja na meli ambayo ilikuwa inamilikiwa na Forge. Na kabla hawajasepa sasa wanagundua kuwa kumbe Sofina mpango wake mkubwa ilikuwa ni kuwabadilisha watu wote ambao walikuwa ndani ya arena kutoka watu wa kawaida na kuwa jeshi la wafu. Na swali linakuja sasa, je, wasepe na mali zote hizi au warudi nyuma na kuwasaidia watu wa Neverwinter? Na hapa sasa wanaamua kurudi nyuma ndani ya Neverwinter kutengeneza teleportation na kuanza kusambaza mali ndani ya mji wa Neverwinter. Na hii kitu sasa iliwaondoa watu ndani ya arena kuja mtaani kwa ajili ya kujipatia mali. Na baadaye sasa tuliona mpambano mkubwa sana kati ya kundi la Edgin pamoja na Sofina. Na kama wahenga wanavyosema sasa, ili uweze kupambana na moto lazima utumie moto, na njia pekee ya kumdhibiti Sofina ilikuwa ni kutumia uchawi. Na kwa msaada wa Kira sasa wanafanikiwa kumdhibiti Sofina, ila kwa bahati mbaya sasa katika mapambano Holga anaumizwa vibaya na anafariki dunia. Na swali linakuja sasa, je, Edgin Davis atatumia ubao wa kufufua watu kumfufua mkewe au kumfufua Holga? Na hapa sasa anaamua kumfufua Holga. Kumbuka sasa Holga ndiye mwanamke aliyekuwa pale tangu Kira akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa Holga ni zaidi ya mama kwa Kira kuliko mkewe kama mama kwa Kira. Na haya bila shaka yalikuwa ni maamuzi sahihi. Na baadaye tuliona watu wa Neverwinter wakishangilia ushindi, na kwa mbali tuliona ukaribu kati ya Samuel Omar na Doric ukizidi kushamiri. Na kwa upande mwingine sasa tunamuona Zenk akimkamata Forge na kumpeleka katika ngome inayomilikiwa na hapa. Na tunaona hapa sasa Forge baada ya kutumia hii technique ya agent kutoroka ilishindikana kwa sababu ile dirisha ilikuwa lishazibwa tayari. Na huo sasa ndo nakuwa mwisho wa movie yetu hii ya Dungeons and Dragons Honor Among Thieves. Kwa ujumla movie ilikuwa fresh na kiuhalisia nilienjoy sana. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu vibanda umiza, stay tuned.